Na mawazo, na wakati ambapo alikuwa anaona kuna jambo muhimu sana, alikuwa ananitafuta. Nitataja mambo mawili. La kwanza ilikuwa mwaka 95. Yeye na wengine pamoja na rais mstaafu tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuteuliwa kugombea urais. Edward hakuvuka kamati kuu, na ile ilimuumiza sana, na ilimuumiza zaidi alipoambiwa aliyetia msumari ni Mwalimu. Baada ya pale Edward alinitafuta, alikuja nyumbani kwangu Oysterbay akisema ana uchungu sana kwamba kumekuwa na tuhuma, hakuweza kusikilizwa, wakaamua huko hawakumtendea haki, na anasikitika zaidi kwamba Mwalimu ndiye alitia msumari. Nikamwambia Edward, haya ni mambo ya kisiasa, isije ikakuvunja moyo, endelea, bado wewe ni kijana, miaka 42, una muda. Nikamshauri asikae naye moyoni, aende muone Mwalimu amweleze. Akasema nitamfikishaje? Pale pale nipigia msaidizi wa Mwalimu na ili nizungumze na Mwalimu, nikamwambia Edward ana jambo lake, ingefaa ukaonana naye, kamweleze. Lowassa alikwenda kwa Mwalimu wakazungumza, pamoja na uchungu aliyokuja hakukata tamaa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa mwaka 2008 wakati anajiuzuru. Nilikuwa hapa Dar es Salaam nikasikia mazungumzo kwenye bunge, akasema hakutendewa haki kwa sababu wamemhukumu bila kumsikiliza. Mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam, takumbuka nilitoa tamko nikasema kama kweli wamemtuhumu waziri mkuu bila ya kumsikiliza, hawakumtendea haki. Basi baada ya mambo yale akanitafuta, tukazungumza. Bado nikamwambia haya ni mambo ya kisiasa, hata kama wangekusikiliza, hali ilikuwa iliyokuwapo ilibidi uachie ngazi, kwa sababu nguvu zako zilikuwa zimekwisha punguzwa. Kwa mfano iliyonitokea mwaka 89 na 9 tukafukuzwa, tukaambia, lakini hatukukata tamaa. Basi tuliendelea. Wakati na mimi nilikuwa labda na kitu namfuata. Moja ilikuwa ni shule za kata.